Mwezi wa pili mpaka leo ndio tumefaulu. Si Mungu ni mwema? Makofi kwa Mungu. Jambo la tatu, kwa maana maongezi yatakuwa kesho, na hapa ni mambo mafupi tu. Nataka tu watu wa familia ya Stella wote tusimame. Familia ya Stella wote tutasimama tafadhali. Alafu tutapunga mkono hewani, watu watujibu. Hiyo ndio familia ya Stella. Asante sana familia ya Stella. Na kwa maana baba mkubwa hapa coach, kuja kwa niaba ya familia, kwa niaba ya familia uweze kutusalamia. Asante. Amedelegate kwamba kuna chairman mwana Johnson aweze kusema tu jambo moja, alafu nitaweza kuleta madam.
Kwa siku ya leo ni kama Mungu ametushukia, kwa sababu hatukuwahi fikiria kama tungepata mwili huu, lakini Mungu ni nani? Ametupigania kwa huu wakati wote, tumejaribu kwa uwezo wetu, lakini alikuwa ametupangia siku, na leo ndio siku ya leo tumefaulu kuja kufika hapa kanisani. Kwa wale wote ambao walishiriki kwa kuandaa siku hii, sisi kama familia hatuna ambacho tunaweza wapatia ama kuwatunuku, bali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atarudishia shukrani. Hatuna mengi vile Vice Chairman amesema, ni hayo machache tu, mengi tutaongea kesho. Asante. Majina labda pengine kuna wenye ambao kwa majina naitwa Johnson Wanyama Matara, baba mdogo wa Stella. Asante.
Asante familia ya Stella, pia ameweza kutuwakilisha familia kwa ujumla, kwa maana ni chairman huko ametusaidia. Alipotuambia baba wa Stella aliaga miaka karibu kadhaa imepita kule nyuma, karibu ifike 10. Mama ndio wako, na tunawashukuru kwa maana ameendelea kwa imani. Tuendelee kushirikiana ili tuweze kushinda. Kabla nimuite shangazi aweze kuja kusema briefly tu, kuna msichana alikufa, tulifanya postmortem ikatupa report. Imekuwa challenge, safari ndefu sana kutoka kule Saudia. I want to discourage wale Kenyans, young Kenyans wenye wanatamani kwenda Saudia. Tafadhali kwa hapa kumutambo, wacha tutambule tu hapa nyumbani. Kwa maana huko nje inaonekana kwamba hawa wanadamu hawana huruma. Na nishukuru kikundi cha kipekee, kuna vijana wako hapa. Hao vijana wametusaidia networking kule Saudia, kutusaidia kupika kelele ili tukashirikiana mpaka mwili ukafika Kenya. Tulipokuwa hivyo, tulishirikiana pia na ndugu yangu Kuniki na aka hapa, rafiki yangu ambaye alijiunga na sisi, tukatembea na yeye safari mpaka kule Nairobi. Hao wanachochea huku, sisi tunachochea huku, mpaka mwishowe tumeweza kufaulu. Sasa Mungu ni mwema. Hao vijana wako wapi wasimame? Timu ya Saudia ina sio inajiita nini? Timu ya nini? Can you just wave? Tutaongea kesho. Father, hao vijana wametusaidia sana, wamekuwa very with a good network. Mkiona hii sanduku safi hii ni kazi yao. Wenyewe walilipa hasi kutoka Nairobi mpaka ikaleta msichana wetu. Sisi familia tumechukulia tu kutoka Kitale. So wamefanya kazi njema. So muwaombee kwa makofi. Alafu napomalizia, hebu nimlete rafiki yangu huyu Kunikina. Dakika moja tu tafadhali, aweze kutusalamia kwa maana tulitembea na yeye Nairobi tukakosa chakula, lakini kumbe hapo na marafiki wengi hatukulala njaa, tukiwa tunatafuta wale wenye wanatusaidia, na nikaona kwamba alikuwa msaada ama namna gani. So vile tulikuwa tunafaulu na wengine wanaanza kusema oh, sisi ndio tulifanya. Hapana, haya mambo mwenye ametusaidia tukiwa na yeye huku hisi na kemera, si ni ukweli? Basi tusalamie tu dakika moja ili tumalizie.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo hamjambo. Nafikiri Matara ameongea yale yametendeka, na kesho tutakuwa na nafasi nzuri, tusipoteze wakati huu lakini tuombee Stella, roho yake iende kwa Mungu salama salamini. Asante. Mimi Naitwa Kunikina wa Maria Banda Sabati. Sawa sawa. Mama yangu alikuwa hapa pia, aliletwa hii kanisa kama vile Stella ameletwa. Kwa hivyo pia alikuwa Mkristo. That is why nikajiita Kunikina wa Maria kwa sababu naheshimu Maria.
Asante sana. Haya, wewe Kunikina, tunashukuru sana kwa kutusaidia. Makofi kwake. Haya, wacha nilete shangazi akiwa mtu wa mwisho aweze kutuambia briefly. Aweze kutuambia briefly huyu msichana wetu mambo yaliyompata kule akiwa nchi ya Uarabuni kule yalikuwa namna gani? Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mimi ninashukuru Mungu ya wakati huu ambao ametupa nafasi ya kukua kwenye kanisa la Bwana. Ninashukuru sana kwa ajili ya kila jambo ambalo limetendeka. Kufikia wakati huu ni Mungu ndiye ametusaidia. Hakika kama sio Bwana kugusa wale ambao wamefanya, hatungekuwa tumefika hii kiwango hiki. Mimi naitwa Juliana Wanyama na ni shangazi ya Stella. Nataka kusema ya kwamba Stella ni mtoto ambaye alikuwa na afya nzuri. Nyinyi mnamjua Stella, wenye mnakaa Kimilili mnajua Stella. Stella hakuwa na afya mbaya, hakuwa mtu wa mgonjwa. Hata mimi sijawahi sikia ugonjwa kwake ya kwamba yeye ni mgonjwa na anahitaji kwenda kutibiwa. Amekuwa mzima, amekuwa mwenye afya na mchangamfu. Kama kuna mtoto mwenye alikuwa ananifurahisha kwa hiyo nyumba ni Stella. Kwa ajili tukiwa nyumbani hapa, yeye ndiye alikuwa anakuja kwa kukaa na sisi kama tumeenda kama mashangazi. Unapata anakuja, mnakaa, mnaongea. Alikuwa ni mtu wa kupenda watu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Stella vile amekaa kule, historia hiyo ya ugonjwa sisi hatukuipata kwa mapema hivyo. Nimekuja kuipata baada ya Stella kuaga. Baada ya Stella kuaga tukapata hiyo information, ndiposa kijana mkubwa Joseph akanipa history ya vile huyu mtoto alikuwa. Na aliponipa hiyo history, alinipa audio senye huyu mtoto alikuwa anaongea na yeye, akiongea na yeye kama yeye ni mgonjwa, akitafuta njia ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuumia. Alikuwa mgonjwa, anahisi mwili ni mbaya, hajapata matibabu mazuri, dawa zenye alikuwa anapewa alipika picha na akazituma kwenye WhatsApp. Na Joseph amekuwa na hizo dawa zote zenye alikuwa amepiga, na tulipoangalia hizo dawa zilikuwa zinaonekana kama Panadol, haikuonekana kama dawa yoyote ya special treatment. Alafu dawa hizi huyu mtoto akilia akisema arudi, Joseph alimwambia tafadhali tafuta njia ya kurudi. Mtoto akatafuta njia, alikuwa anaomba arudishwe, na mara ya kwanza akiomba arudishwe, akilia arudi nyumbani, alidanganywa anarudishwa, na akapaki vitu zake na akakuja mpaka kwa boma lingine, kumbe ndiye anapelekwa. Na kumbe watoto wakiwa huko, hata wa maaskari kule hawajui Kiingereza, sasa ni wanaongea Kiarabu, na unahitaji mtu wa kukuongoza ndiposa pengine ufike kwenye unataka. Akaongozwa kufika, anafika kwa boma la mama mwingine, na huyo mama ni msichana wa huyo mfanyikazi mwenye mwajiri wake mwenye alikuwa amemwajiri. Alipofika huko akagundua kumbe apelekwe nyumbani, ugonjwa ikaendelea, na alikuwa anaomba ya kwamba arudishwe nyumbani apewe special treatment. Na katika hiyo hali ya kulia, alikuwa anapiga simu nyumbani kila wakati, alikuwa anaongea na mama yake, anaongea na ndugu yake na ndugu yake, lakini hizo juhudi zake zote hazikufua dafu. Na mara ya ndugu yake, nilipokuwa naangalia hiyo video, alikuwa analia, anasema kweli mimi ninakufa, siko vizuri ndugu yangu, na ninaona kama nimeshindwa, nimeona kama sitaishi. Akilia katika hiyo nafasi ndio ilikuwa ya mwisho ndugu ya Stella kuongea na yeye, na ikawa ya kwamba imeisha hivyo, ikapotezwa hivyo, na ndio kukuja kupatikana ya kwamba Stella ameaga. Stella aliporudi, tulipoenda kumchukua Nairobi na kumleta kule, kukuja naye mpaka Kitale, familia yetu haikuridhika ya kwamba huyu msichana tukubali tu ya kwamba amekufa. Tukataka tujue kifo chake hasa ilitokana na nini. Kwa ajili hiyo history yenye ilitoka kule, tukijaribu kuisoma hatukuona chochote chenye tunaona cha kueleza ugonjwa. History yenye tulisoma pale ilikuwa inasema Died through a normal, normal death. Sasa normal hiyo tukashindwa normal ni gani sasa? Na tulitaka kujua alikuwa anaumia namna gani ndiye akafa. Lakini daktari alipofanya postmortem ya kuweza kujua hasa ugonjwa ya mtoto huyu ni ugonjwa gani, vile tumesoma hiyo postmortem, daktari akasema, akagundua ya kwamba ukienda kushika hata we mwenyewe vile tu hapa kwa sanduku hivi, ushike hiyo kichwa, unaweza pendua mpaka ikaangalia huko. Hiyo shingo ilivunjika kabisa. Yaani ni kama ukiona kuna alama huku yenye imekata na kama kamba, ni kama alifungwa na kamba na ikafurutwa, ikafanya huku ni kama mtu amejinyonga, amejihang. Sijui mmeona hivyo. Alafu baada ya kupasua ndani ya tumbo, daktari aligundua ya kwamba ako na huku kwanza kwa kichwa kwenye nimesema kwenye alikuwa amevunjwa, kuna bleeding yenye alikuwa amebleed, damu imeenda ndani, amebleedia huko ndani. Alafu akipasua, daktari aligundua ya kwamba huko ndani ako na internal injuries. Yaani hizo manini organs za ndani zilikuwa zimeumia, ni kama amepigwa. Kulikuwa na majeraha huku ya kuonyesha kupigwa. Sasa ni kama kando na kupigwa, sijui alifungwa na kamba. Hii mikono ilikuwa ni kama pia imefungwa na kamba. Sasa ni kama alifungiwa na alikafungwa tena huku, na katika hiyo hali ya kuvurutwa ikawacha hizo marks vile daktari alikuwa anaona. Sasa tukaona mtoto aliumia. Haikuwa kitu rahisi. Sasa sijui kuumia aliumia baada ya kifo ama ilikuwa before kukufa, sisi hatujui. Mungu ndiye anajua. Kama ilikuwa ni kufungwa hivyo baada ya kifo ndiye atendewe hiyo, sisi hatuwezi tukajua, kwa sababu tumempima kama amekufa na hatuwezi tukajua. Lakini kama ni mwanadamu alitenda, hakika vile kijana yangu anasema, sijui, siwezi kata chochote. Kwa ajili kitu chenye nataka niseme ni kwamba siwezi sema Saudia ni mbaya, kwa sababu kuna watu wazuri huko. Kuna watoto ambao tunashuhudia wazuri wamekaa huko na wamerudi wakiwa na nini nzuri, ushuhuda mzuri. Sasa kumbe mikono yenye anaenda kuangukia ni Mungu akusaidie. Inaonekana mikono yenye mtoto aliangukia ilikuwa mbaya na akafanyiwa unyama yenye alifanyiwa. Saa hizi hata nikifungua hapo nifanye kichwa, na wewe mwenyewe unaona kweli kabisa kichwa haiwezi kukaa hivyo, ipenduke iangalie huku, na inapenduka inaenda side yoyote. Hakuna ile hali ya ati iko na ugumu hapa, ni nyama tu ndio imeshika. Asante.
Asante, nadhani tumepata ushuhuda postmortem report kutoka kwa shangazi mwenye amesimama na hii familia. So mmesikia haya maneno. Nasema shetani afanye nini? Haya ndio mambo yapo, lakini wacha tushukuru Mungu kwa yote, kwa maana yote yametendeka. Hatujui vile pengine alikuwa analalamika. Mimi nilipata hii report because she was insisting kwamba akuje nyumbani.